Jaribio la kwanza la hatari kabisa, lakini mpira wameupaza ule. Mpira wameupaza na umekwenda zake nje. Wameshaanza tayari na golikipa. Naanza na golikipa Pinpin Kamara. Anthony Mrigo. Mrigo atakupita na kataliwa. Na kwenda kukaa imara Gaborone United. Cheza kwa utulivu mkubwa Chamou Karaboue. Anaulinda Mutosi Johnson, lakini Jean Charles Ahoua akiupa ulinzi mpira na amefanyiwa madhambi Ahoua Jean Charles. Ameshaanza kwa Pinpin Kamara. Bado kwenye umiliki wao Simba. Rushine Derek Tatenda Gora akianza na golikipa Mosogole. Mpira mrefu leo na umekwenda nje. Wakarushe Simba. Anthony Mrigo. Kamara. Rushine Derek. Kapombe. Alassane Kante. Kante ameutenga pembeni. Ameulinda akiuacha uende nje. Amenyanyuliwa mpira mrefu juu juu. Ameweka katika gamba akiangalia Alford Verapi. Alford. Madhambi ameyafanya Omphile Ramoagi. Wanaanza tena taratibu Simba. Ahoua Mpanzu. Anthony Mrigo amejaza cross, Selemani Mwalimu wanakaa imara. Amewacha mpira utoke nje, lakini faida inakwenda kwa Gaborone United. Na kwenda kurusha fullback Motusi Johnson. Kamara. Tatayaone Kamanyane anaondoka na mpira pembeni kule. Maponda Tabo, Tabo Maponda anakamata golikipa Pinpin Kamara amekaa imara katika jaribio hili. Mara ya mwisho kwa Simba kuja katika uwanja huu ilikuwa ni Disemba 2, 2023 walipokuja hapa kucheza dhidi ya Jwaneng Galaxy na wakatoshana nguvu ya bila kufungana. Kamberipa akianza na golikipa Tatenda Gora. Disele Lebohang. Mpira mrefu pembeni kule Maponda. Tabo Maponda. Omphile Ramoagi. Cross imejazwa lakini na babatiza. Yupo chini nyota wa Gaborone United Ramoagi Omphile. Moja nyota ambao amewapandisha kutoka katika kikosi cha vijana cha Gaborone United chini ya umri wa miaka 17 kapita, chini ya umri wa miaka 19 kapita, na sasa Yupo senior team, matunda ya uwekezaji katika soka la vijana. Francistown ndio mji ambao mchezo huu unapigwa na hii klabu ya Gaborone United, wenyewe wanatokea Gaborone ambayo ni kusini mwa taifa hili la Botswana, karibu kabisa na Afrika Kusini. Lakini huku ni Francistown ambako ni upande wa mashariki mwa taifa la Botswana, ambako ni karibu kabisa na Zimbabwe. Kumbukwe Botswana ni miongoni mwa landlocked countries, mataifa ambayo yamezungukwa na ardhi, yani yamezungukwa na mataifa mengine lakini hakuna bahari. Ni mataifa 16 Afrika, ikiwemo na hawa. Upande wao wa magharibi kuna Namibia, upande wao wa kaskazini kuna Zambia, upande wao wa mashariki kuna Zimbabwe na kusini kuna Afrika Kusini. Bendera ya Tanzania inapeperushwa, lakini wapo mashabiki, inaonekana shabiki wa Mwananchi Young Africans kapigia kabisa na jezi, lakini mashabiki wa Simba ndio wapo kwa namba kubwa zaidi. Kumbukwe ni uwanja ambao jioni ya leo kulikuwa kuna mchezo mwingine hapa wa kombe la shirikisho Afrika kati ya Young Africans kutoka Namibia, walikuwa wakiwaalika Royal Leopards kutoka Eswatini. Ulikuwa ni mchezo wa mapema hapa. Kumbuka Namibia hawana uwanja ambao ni qualified, hivyo Young Africans wakalazimika kuja huku kucheza mechi yao. Na hawa ni mashabiki wa Gaborone United, wenyewe pia jezi zao ni rangi nyekundu kwa weupe na jina la utani ni The Reds, yani wekundu, na wamekutana na wekundu wa Msimbazi. Ukiangalia hapo mabadiliko yatakuwa mechi ya pili, tarajia Simba kuona wakivaa jezi nyekundu na Gaborone United wakivaa nyeupe, itakuwa vice versa tu. Mechi ya awali iliyochezwa hapa saa 10 kwa saa za hapa Gaborone, kwa saa za hapa Botswana, lakini saa 9 kwa saa za hapa, lakini ni saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki. Ilimalizika kwa wageni Royal Leopards kutoka Mbabane kupata ushindi wa magoli 2-0. Hivyo imekuwa ni back to back, imeisha mechi hiyo ndio imeingia mechi hii. Umepitishwa mpira katika njia, Neo Maema moja kwa moja anaokamata golikipa, ile vipasi kuja vema kutoka kwa captain wa Bafana Bafana kwenye kikosi cha CHAN fainali zilizofanyika group ambalo lilikuwa kule Uganda. Yeye alikuwa ndo captain na sasa yupo kwa mnyama. Alassane Kante kapitisha mpira ule katika njia, imepitishwa tena katika nafasi, Selemani Mwalimu amekataliwa, mpira umeondoshwa, amekaa chini golikipa Thabo Moswagole, hapana shaka anapata maumivu. Wakati huo Jean Charles Ahoua yuko pale, Thabo Moswagole golikipa wa Gaborone United pengine haja recover bado, hajakaa vizuri. Kumbuka ni golikipa ambaye ni golikipa nambari 1 wa Gaborone United, lakini muda mrefu alikuwa nje tangu kumalizika kwa michuano ile ya COSAFA, alikuwa nje akiuguza majeraha na ndo amerejea tu siku takriban 6 zilizopita, na mechi yake ya kwanza ilikuwa dhidi ya Polisi 11. Aliondoka na clean sheets tangu amerejea kwenye majeraha. Hii ni mechi yake ya pili anacheza. Ikumbukwe Gaborone United juzi walitarajiwa kucheza na Jwaneng Galaxy, lakini mechi ilikuwa postponed, ilihairishwa kufuatia kalenda hii ya kimataifa. Leo yuko pale chini anapatiwa matibabu, labda bado hajakaa vizuri, maana hata ukiangalia amekaa chini mwenyewe wala hajaguswa na mtu. Hivyo wanajaribu kumgangaganga waone kama ataendelea ama mambo yatakwenda tofauti kama atakwenda nje. Ramwagi na yeye yuko vizuri, hapana shaka anaweza kuendelea na mchezo. Wote wawili, Ramwagi ambaye alikwenda kutibiwa nje anarejea, Na golikipa Thabo Moswagole na mwenyewe pia yuko tayari. Game on kwenye umiliki Simba. Kamara amenyanyua mpira ule unaajibiwa kwa kichwa. Kamanyane umedhibitiwa mpira akigeuka nao, akiacha pasi Mpo Kagaswane. Kagaswane Kamberipa upande wa pili wa uwanja ameupokea Mothusi Johnson. Johnson mpira mrefu ule amenyanyua juu juu na ondoshwa katika eneo la hatari. Mpira ni wa kurushwa. Alford Velapi ameshauanza tayari. Kamanyane Tatayaone hata kupita nakataliwa na Anthony Mrigo. Wanakaa imara Simba. Elie Mpanzu ametambaliza pasi Alassane Kante. Kante anaondoka, anazidiwa maarifa na wapinzani. Pasi inatengwa moja na Velafi, bado umiliki upo kwa Gaborone United. Mponda, Thabo Maponda, Jean Charles Ahoua, Alassane Kante ameutanguliza kwa mbele Selemani Mwalimu on the way. Selemani Mwalimu katika nafasi Elie Mpanzu, lakini tayari ni offside. Tayari ni offside na imeonekana. Kandanda inaendelea, umiliki kwa The Reds. Nacheza kigeuka Kagaswane, Kamberipa, Lebohang Ditsele, Lebohang captain ameutambaliza mpira, umepokelewa pembeni. Maponda mpira ule katika nafasi kaupitisha moja kwa moja, umekwenda kwa Musa Pinpin Kamara, mwana fainali. Wow! Ni Elie Mpanzu Kibisa wala anaandika bao la kuongoza kwa upande wa Simba. Anasema nani kafanya jana, nani kafanya mapema leo, na sisi tunafanya hapa. Elie Mpanzu Kibisa wala makali yake anayaendeleza tena ndani ya Francistown, ndani ya Obedi Itani Chilume. Ni Simba wale wale wa jana, wa juzi na ndio wa leo. Shomari Kapombe alimimina Mpanzu Eli kwa kichwa, akaujaza mpira. Thabo Moswagole akashindwa kudhibiti na akajaa ndani ya wavu moja kwa moja. Ni Mpanzu Eli.